J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Joto la usajili, tetesi, sababu najua kila huyu anahitajika na huyu, kwa hiyo visa imekuwa ni nyingi sana. Mara ya mwisho tulizungumza kuna Faisali na wengineo kwenda Simba asilimia nyingi. Sasa nataka nifahamu hadi hivi sasa vipi sajili zako kwa upande wako, kwenye taarifa zako, kwenye vyanzo vyako vimekaaje?
Of course nimekuwa mtu wa karibu wa kubisha hodi hapa na pale kuangalia namna ambavyo taarifa za usajili zinavyokwenda. Taarifa ambayo na uhakika nayo ni kwamba Young Africans watasajili beki mwingine wa kulia ambako Yao Kouassi atatolewa aidha kwa mkopo au kutolewa kwenye system, na beki huyo yupo kashakuja kutokea TP Mazembe. Ni swala tu la kufanya finishing na kuweza kuwa beki mpya namba 2. Kuna taarifa zinaelezwa Israel Mwenda huenda akarudishwa Singida Black Stars. Sasa hapo ndo hizi timu mbili huwa zinatuchanganya. Mara wameuziana, mara yupo kwa mkopo. Kwa hiyo tunasubiri kuona pindi ambako mchezaji huyu atakuja au ataondoka Israel au atabaki, lakini kwangu mimi iko akibakia Yanga Afrika kwa sababu ni mchezaji ambaye anahitaji kuaminiwa tu na kuweza kuonesha makubwa zaidi ya alionayo. Tofauti na huyo, of course Aziz Ki kauzwa, Clement Mzize yu njiani kuelekea Zamalek ya pale Misri. Kwa maana yake kama Mzize anaenda Zamalek, tafsiri yake Yanga Afrika watapata mchezaji mwingine. Jibril Sila ni mmoja wa wachezaji ambao wanawindwa na Young Africans, huenda akawa, lakini ni chaguo la pili baada ya Yanga kama watamkosa mchezaji Percy Tau ambaye ameachana na timu ya Al Ahly kutokea pale Misri. So Ahly waliachana na Pesi, so Yanga Afrika wanamhitaji Pesi na nadhani Yanga Afrika wanatosha pesa walioipata kwa kumuuza Azizi, pesa watakaoipata kumuuza Clement Mzize, ikiwezekana na Nabi kajichanganya kaondoka labda na mchezaji yoyote kama Job au Jigi, wana pesa kabisa kumchukua Percy Tau na wachezaji wengine ambao wanaweza kuwalipa vizuri na kuwafanya kazi. Percy Tau kwa umri wake, tusiangalie jina, tuangalie na umri. Umri wa Percy Tau tunaweza tukasema, I mean kwa jina ukitajua Percy Tau kwenda Yanga unaweza ukacheka ukahisi vichekesho hivi unavipata kwa kubonyeza ngapi ngapi. Lakini ukituliza ukaanza kumchimba sasa Percy Tau umri wake, ana labda kwa mtazamo miaka mingapi mbele atacheza kwenye soka la ushindani, ndiko ambako unagundua yuko kwenye level ya kuichezea Yanga Afrika, kwa sababu Yanga Afrika ndo tamaduni zao pia kuchukua wachezaji pia ambao wameshafanya mazuri wanakuja kumalizia kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo si ajabu Percy Tau kwenda Yanga Afrika kwa sababu ndo level yake na hadhi ya kuichezea kwa sasa.
Yes, kwenye hapo hapo usajili, inasemekana mchezaji wa Singida Black Stars ambaye anacheza nafasi ya golini, inasemekana kwamba ni mchezaji wa Yanga lakini yupo Singida kwa mkopo. Kwa namna ambavyo umemtazama body style yake siku ya jana alivyocheza, playing style yake, namna yani jinsi alivyo, umeona mechi ya jana, unadhani huyu kweli anaweza kuwa ni mrithi wa Djigui Diarra? Ikitokea Djigui Diarra anaondoka?
Amas, golikipa wa Singida Black Stars si golikipa mbaya. Amas ni golikipa mzuri sana, ndio maana anaitwa timu ya taifa ya Nigeria. Lakini ukivaa kinyago cha Djigui Diarra kumlinganisha naye ndiko ambako utamuona ni golikipa mbovu au wa kawaida. Sasa ili umkubali kuwa ni golikipa mzuri ni lazima umtoe kwanza kichwani kwako. Jitahidi mfute kabisa Djigui Diarra kichwani, alafu ndo mtafute Amas. Amas ndo utakuja kugundua ni angalau kati ya magolikipa ambao tunaona kwenye ardhi yetu wanaomsogelea. Kwa hiyo ukimtoa Amas pengine hakuna golikipa, ukimwacha Kamara wa Simba ambaye anaweza kuvaa viatu vyake. Aishi Manula safi sana. Kwangu ukiniuliza kati ya Aishi na Amas golikipa sahihi kwa Yanga Afrika, mimi naenda na Aishi Manula ambaye ni bora kuliko Amas. Lakini ndio hivyo, hali ya situation tunajua Aishi kaenda zake Azam, anaenda Azam, manake Yanga walikuwa na lazima tu wampate Amas ili aweze kuwasaidia pindi ambako Jigi mkataba wake na Yanga una pande pande fulani hivi hazijakaa sawa. Kuna namna Jigi ya kuwepo kwenye plani ya msimu ujao wa Yanga Afrika, lakini wamechungulia nani tutampata bora, namna gani tunaweza tukamshawishi Jigi kubaki. Naona kuna ukaribu wa Jigi kubaki Yanga Afrika, lakini alikuwepo kwenye rostam ya wachezaji ambao Yanga Afrika watawauza kwa msimu ujao wasiwepo yeye, Azizi, Clement Mzize, Khalid Aucho na huyu bwana fullback wa kulia Yao Kouassi, na huyu aliyeingia katikati Jonathan Ikangalombo, ndio orodha wachezaji ambao wataachwa Yanga Afrika. So huenda wakabaki, maanake kama wanabaki kuna kitu cha ziada. Yanga wamekosa mtu special zaidi sokoni, au kuna kitu cha manufaa wamekiona kwa huyo mchezaji akabaki. Si ajabu mchezaji kubaki. Tushaona hata Ulaya baadhi ya wachezaji wanatajwa kuondoka. Leo kwenye klabu yangu ya Tottenham, Cristian Romero Kuti anatajwa kuelekea Atletico Madrid, na yeye alikiri kabla ya fainali ya Europa akasema ninaweza kwenda Hispania kama future yangu, lakini nategemeana na fainali itakavyokuwa. Baada ya fainali Spurs kachukua ubingwa, Kuna uwezekano akabaki. Kwa hiyo ni kawaida kwa mchezaji kutangaza kuondoka afu baadaye akabaki.
Inasemekana mama mzazi wa mchezaji kutoka Azam FC, Make Faisal Salum Toto amepelekwa huko Dubai huko akale maisha na viongozi wa Young Africans. Hili lengo kubwa angalau sasa kumtumia ili aweze kumshawishi Faisal aweze kujiunga tena na miamba hii ya soka nchini Tanzania ambayo ni Dar es Salaam Young Africans. Katika hili ni vipi kwa upande wako, labda taarifa za karibuni za Faisal zimekuwaje?
Faisal bwana, moja ya maswali ambayo naelekea kuanza kuyakataa kuyajibu sasa hivi ni swala la Faisal, na kwa sababu linachosha. Unajua hata sisi waandishi wa habari au wa Tanzania na wadau wa mpira tunashindwa kutumia muda wetu vizuri kutafuta pesa zetu za kila siku kwa kuendelea kupublish story ambayo kila siku haina jipya, haina mwendelezo, tunaendelea kuiboost. Unajua kuna wakati ukweli tunaujua kuhusiana na dili ya Faisal. Kuna namna imekwama, lakini sisi waandishi ndio tunazidi kuipush ionekane kama inaendelea kusogea. Lakini hii dili mimi sioni kama kuna mazungumzo mapya atakayombadilisha Faisal kwenda Simba. Obvious, nitabaki kuamini kwamba Faisal anaelekea Simba. So sitegemei tena jibu tofauti, nitakuja kulijibu Faisal ataenda Yanga mpaka nitakapoona Yanga wamemtambulisha. Kwa sababu naamini hadi sasa hivi Yanga ndio ambao wanashambulia kwa kasi. Yaani ingekuwa ni mpira tunauona wa wazi, Yanga ndio ambao wanashambulia, wana matumaini ya kupata goli. Lakini ubaya wa kwamba refari wa hiyo mechi ambayo Yanga anashambulia sana, refari hataki Yanga apate goli. Maana yake anafanya kila linalofanyika, iwe ni offside, wasisogee ili Yanga asipate goli. Ndicho ambacho kinaendelea. Lakini kwa tafsiri ya kwamba Faisal na management yake wanatamani kwenda Simba. Simba ndo klabu Tanzania iliyo karibu kushiriki michuano ya klabu B, ya klabu Ulaya. No. Yani niweke sawa, yes. Yani Simba kuiweka sawa niseme Simba kwa Tanzania ndo klabu iliyo karibu kucheza michuano ya dunia kwa ngazi ya klabu kuliko klabu yoyote, na si Tanzania, nazungumzia Afrika Mashariki. Timu ambayo iko karibu kucheza michuano hii ya dunia kwa ngazi ya klabu kwa Afrika Mashariki ukiwaweka na ndugu zetu Sudani ni Al Hilali na Simba Sports. Tofauti na hapo hakuna. Sasa kwa mchezaji mwenye vision anatamani kucheza michuano hiyo ambayo apishane na kina Messi siku moja. Huwezi kwenda kutamani kucheza timu ambayo ni chaguo la pili au la tatu kwenda kushiriki michuano hiyo ya dunia, wakati kuna timu chaguo la kwanza kwenda kushiriki michuano ya dunia ipo inakuhitaji. Faisal anajua maisha ya mpira. Faisal anaujua mpira, anajua mpira ni biashara, anajua wapi anakotakiwa kwenda kujiuza. Anajua kuwa Simba ndo sehemu sahihi kwake rahisi kwenda kucheza. Anajua pia Simba ndiko ambako anaenda kuteka ufalme. Ufalme wa Yanga alishaujua. Kwa maana yake anataka ufalme wa nani nyingine. Hiki sio nakiongea kwa hisia, hiki nakiongea nikichukua maneno ya msimamizi wake Faisal akikiri hivyo. Sasa kwa maana upande wa pili wanaomshawishi wanaweza wakafanikiwa wakamshawishi kwa hela, kwa sababu hela hazija kutosha. Wakaweka hela nyingi, wakamuonga hata wakamuonga, wakamshawishi hata kwa ardhi kubwa kiasi gani, akakubali kwa sababu kapenda hivyo vitu, lakini sio kwa moyo nataka kwenda kule. Sasa basi, mimi ningekuwa mwanachama wa Yanga au shabiki wa Yanga, ningewashauri viongozi wa Yanga waachane na dili ya Faisal. Inawapotezea muda huu, muda ambao wangedili na Faisal, wanaodili na Faisal wangeshamalizana na Dickson Job kumsaini mkataba wake. Yanga Afrika wanamhitaji Dickson Job kuliko Faisal.
Okay.
Yaani wanamhitaji Dickson Job abaki ndani ya Yanga Afrika kuliko Faisal kurudi ndani ya Yanga Afrika. Nafasi ya Faisal ambao anahitajika akacheze pale, kuna wachezaji wengi sana wapo pale pale Yanga wanaweza kuicheza. Lakini nafasi ya Dickson Job anayocheza pale Yanga, si tu Yanga, hata Tanzania nzima hii hakuna beki anayeweza kucheza nafasi ya Dickson Job. Dickson Job ni beki bora namba 1 Tanzania wakati. Lete wageni wako, lete wazawa, Dickson Job ndo beki namba 1 wakati. Inashangaza timu inayoenda klabu bingwa Afrika hadi sasa hivi haijamalizana mkataba na Dickson Job. Nahodha msaidizi wa timu hujamalizana naye mkataba. Beki wako namba 1 hujamalizana naye mkataba. Unapambana na Faisal kuja kwanza, wakati pia nafasi yake kina Pacome wanaweza wakaicheza ndani, sio kina na si Pacome peke yake, maana ukimwamini hata Max anacheza eneo hilo vizuri. Kina Shehani, yule Shehani ni mali. Shehani Umri mdogo, mrefu, anatumia mguu wa kushoto kama Azizi. Aziz Ki hakuwa na maarifa ya vyenga vingi zaidi ya kukupiga tobo, kitu ambacho Shehani hashindwi. Mtekenye Shehani unavyoweza, mjaze sumu Shehani unavyoweza. Shehani ni mali pengine kuliko Aziz Ki. Ni Yanga hawajaamua kumwamini. Wanatafuta nafasi ya mchezaji wa kuziba nafasi ya Aziz Ki kutoka nje ya Yanga, wakati anayetakiwa kuziba nafasi ya Aziz Ki yuko ndani ya Yanga. Shehani wamwamini kijana yule, atafanya kazi kuliko kupambana na Faisal. Wapambano wamkamilishie kwanza Dickson Job, abaki tena kwa kumthaminisha. Mimi nikipata nafasi, na huu ni ujumbe wa wazi kwa ndugu yangu George Job anayemsimamia Dickson Job. Bwana George Job, thamani ya Dickson Job ilipofika hivi sasa si isipitwe na beki yoyote yule anayecheza hapa Tanzania. Yaani si Chemaloni, si Chamu, si Baka, si Hamza, mabeki wote hawa, si Trabitra, si yani mabeki wote. Hakuna beki mwenye uwezo anaomzidi Dickson Job. Basi hivyo ndugu yetu George Job, simamia misingi, simamia heshima ya Dickson Job, awe na thamani namba 1 kwenye mabeki wanaolipwa zaidi hapa Tanzania. Anastahili Dickson Job kufanya hivyo.
Sawa. Naona ahadi yako ya pili imekufa. Chelsea bingwa. Real Betis amepotea.
Real Betis ni kama msichana mzuri mrembo mwenye mvuto, mwenye mchanganyiko wa rangi ya Kihispaniola na Kireno, mwenye rafuzi nzuri ya kuzungumza kama wa Brazil ama Wahindi, lakini mwisho wa siku amenivutia kumtazama nje, alafu nilivyofanikiwa tu kumuoa kumweka ndani, shughuli yake ikawa ngumu sana. Najuta kuachana naye, najuta kuwa naye, natamani kuachana naye. Ndicho alichonifanyia Real Betis, mrembo kabisa huyu kutokea pale Hispaniola. Niliamini atanikomeshea yule Chelsea, lakini ameshindwa kunifanyia kazi. Kipindi cha kwanza nilikuwa naangalia nyumbani na washikaji, nikawa natamba sana, nasema mimi Chelsea siipendi, sijui kuielewa hivi na hivi, anakufa nashangilia na waahidi hadi kuwanunulia wine hizi. Kaka, kipindi cha pili yule Maresca hatari. Maresca alijua tu kabisa huku kwa upande wa kulia huku kaumia Iglesias beki wao namba 3 hawa. Sawa, hawana speed, katoka mtu wa speed, mimi nawawekea Reece James. Umeona akili ya kocha huyo? Nawawekea Reece James akamkute kule, kweli imeitika. Oh, nimeona hapa pamekaa hapa, namtoa Cole Palmer, naweka mwamba mwingine. Ah, kaka 4.
4-0.
Ah, 4-1. Tali sana, lakini mwisho wa siku ni masuala ya mpira. Mpira sometimes lazima uchangamshe genge. Ya, kwa rekodi imeandikwa England, rekodi imeandikwa kwa mara ya kwanza tangu mpira uanze kuchezwa. Vilabu vya England vitano tofauti vimechukua makombe msimu huu. Liverpool wa kwanza amechukua ligi kuu, Tottenham Hotspur kachukua Europa League, Chelsea kachukua Europa Conference, Crystal Palace kachukua FA, Newcastle kachukua Carabao Cup. Timu tano kaka, haijawahi kutokea hiyo England timu tano Arsenal tu ndo msaliti wa England.
Wote.
Arsenal ndo alikuwa anasogelea kuwa karibu kwenda kuchukua michuano ya UEFA Champions League. Watu walipomtoa Real Madrid wakasema ya sasa Arsenal kakua. Kumbe Arsenal bado akaenda kufelia njiani. Kwa Arsenal ndo kasaliti England, lakini wengine wote waliopambana wameleta mataji kwenye nafasi waliokuwa wanapambania.
Sawa, si wiki hii ndondi tunaenda kupiga ndondi vipi wiki hii au bado bado kidogo?
Ndondi bwana, wiki hii kimataifa, pambano ambalo lipo karibu ni la Naoya Inoue kutokea pale nchini Japan. Anataraji kucheza, lakini kuna pambano kubwa sana la Crawford ambao anacheza, linavutia sana hilo. Lakini kwa hapa Tanzania mpaka mwezi wa 7. Kwa hapa Tanzania mpaka mwezi wa 7. Sasa imagine, kwa hapa Tanzania kuna waandishi wa habari hawaijui. Mimi nitasafiri kwenda zangu Tanga, kuna pambano la masumbu, unajua tarehe 6 mwezi wa 7. Tanga tu pale stendi pale, ukifika kuna pub fulani nimealikwa, kwa kuna fight zinaenda kupigwa pale. Juzi kati tumetoka kuangalia KO ya mama pale viwanja vya Posta, kwa kuna mapambano hayo. Kuna taarifa kabla mwaka huu haujaisha, kuna bondia mkubwa sana Marekani anakuja kucheza hapa Tanzania pambano lake.
Kubwa sana.
Mkubwa kwenye level kubwa Marekani huyo anakuja kucheza Tanzania pambano lake.
Na Mtanzania au yeye mwenyewe, yeye kama na mwingine, yeye na mwingine au yeye na Mtanzania.
Mtanzania wanaangaliwa hao wenye nyota 4 kama watakubali kucheza kwa ofa ndogo, kwa sababu najua ukimleta labda mchezaji kutokea bondia kutokea Marekani mwenye nyota 5 hadi 4 kuja kucheza Tanzania sio hela ndogo, zaidi ya mamilioni 500 huko nampatia signing fee aje acheze, lakini kwa maana ya signing. Lakini kwa mbongo naye atataka hela hiyo hiyo. Kwa mbongo atakayekubali labda acheze kwa hela chini zaidi ili apate platform inawezekana. Lakini taarifa kwa mapromota ambao nawafahamu wameniambia kuna pambano kubwa sana kabla mwaka huu haujaisha litafanyika, na hii ikiwa ni moja kwa moja kuunga Sapoti za mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye anasupport michezo kwa idara yote, football, basket, boxing hadi volleyball, Mama Samia anagusa huko. Kwa hiyo kama una jemedari kama huyu mwamba, kwa nini usimletee vitu sahihi kabisa aweze kukubless na kupata baraka ambazo mama yetu anatupatia kwenye michezo.
Nikushukuru sana kaka.
Bwana, asante sana Christopher.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.